Kuna nchi inaitwa Iran, na kwenye hii dunia kuna Iran moja tu, na ukitaja Iran kila mtu anajua Iran iko wapi na nini kinaendelea nchini Iran. Kinachonivutia ni kilichotokea nchini Iran. Leo hii wametoa majina ya wagombea, watu watakaowania nafasi ya urais iliyoachwa wazi. Miongoni mwa majina yaliyojitokeza hakuna rais mteule wa sasa, hakuna mtu anayekaimu nafasi ya urais. Mohammad Mokhber hakuchukua hata fomu. Ni ajabu. Mohammad Mokhber kajitenga, kakaa pembeni, kamwacha tu makamu wake wa rais ndo achukue fomu. Ni nchi hii hii ya Iran iliyomkata mtu anaitwa Ahmadinejad. Ahmadinejad, rais wa zamani wa Iran, katika nyakati mbili tofauti. Safari hii pia alikuwa amechukua fomu. Wakasema wewe usitubabaishe, muda wako ulishapita. Ahmadinejad jina lake limekatwa pia. Ndio unaambiwa kwamba ni wahafidhina na wenye misimamo mikali wanatawala orodha ya wanaowania kumrithi marehemu Ibrahim Raisi. Ndo majina yaliyotolewa, wote ni misimamo, wote ni wahafidhina. Ni Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran inatohabarisha, imetoa orodha ya mwisho ya wagombea 6 watakaochuana katika uchaguzi wa rais mwezi huu. Uchaguzi huo uliitishwa baada ya Rais Ibrahim Raisi kuuawa katika ajali ya helikopta mwezi Mei. Wagombea hao waliidhinishwa na Baraza la Walinzi la Iran pamoja na jopo la maulama la Iran pamoja na wanasheria ambao kwa pamoja wana mamlaka ya kura ya turufu nchini Iran juu ya sheria iliyopitishwa na bunge na kuamua ni nani anayeweza kushika nyadhifa katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wagombea waliopitishwa, watu 6 walioorodheshwa, ambapo ni mmoja tu atakayechaguliwa kuiongoza Iran ni kama wafuatao. Wa kwanza anaitwa Masoud Pezeshkian. Ni Masoud Pezeshkian ameorodheshwa akiwa kama mgombea namba 1. Mgombea namba 2 anaitwa Mustafa Pua Muhammad. Mustafa Pua Muhammad ameorodheshwa katika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu imechukuliwa na Saidi Jarir. Saidi Jalil ameorodheshwa katika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne ikachukuliwa na Alireza Zakani. Alireza Zakani akachukua nafasi ya nne, wakati ambapo nafasi ya tano imechukuliwa na Amir Hossein Kazizadeh Hashim. Amir Hussein Kazizadeh Hashim amechukua nafasi ya tano, na nafasi ya sita imechukuliwa na Muhammadi Baga Ghalibaf. Ni Muhammadi Baga Ghalibaf aliyehitimisha wagombea 6 wa urais watakaoshiriki katika uchaguzi wa Juni 28. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi imetangaza leo hii. Wasifu wa wagombea hao, hata kama ni kwa mbali. Tunaanza na Ghalibaf. Mohammad Baga Ghalibaf. Mohammad Baga Ghalibaf, Huyu ndiye spika wa sasa wa bunge la Iran. Amewahi kuwa mkuu wa polisi zamani. Amewahi kugombea nafasi ya urais mara mbili bila mafanikio. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2005 na mwaka 2013. Hashim Amir Hussein Kazizadeh Hashim. Huyu mwamba kwa sasa anahudumu kama makamu wa rais. Wakati huo kuna mtu anaitwa Zakan. Ndio, Zakan naye yupo, anaitwa Alireza Zakan. Alireza Zakan yeye ni meya wa jiji la Tehran. Hao watu watatu hao ambao nimewatanguliza majina yao, wote wanachukuliwa kuwa ni wagumu kweli kweli, wanachukuliwa kuwa ni watu wenye misimamo haswa, yaani wanachukuliwa kuwa ni watu vyuma. Baadaye anatajwa mtu anaitwa Pezeshkian, Masudi Pezeshkian. Huyu anatazamwa kama mwanamageuzi. Baada ya hapo kuna mtu anaitwa Muhammad Mustafa Pua Muhammad. Mustafa Pua Muhammad yeye ni mwanasheria wa kihafidhina. Wakati Jalili huyu anaitwa Saidi Jalili. Saidi Jalili yeye aliongoza Baraza Kuu la Usalama la Taifa la Iran kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2013 na alikuwa ni mpatanishi mkuu wa nyuklia. Kumbuka kwamba rais na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian waliuawa wakati helikopta waliokuwa wakisafiria ilipoanguka Mei 19 katika mkoa wa Iran wa Azerbaijan Mashariki. Chanzo cha tukio hilo bado hakijabainika, lakini ripoti ya mkuu wa jeshi la Iran imesema kuwa hujuma hiyo imeondolewa, kwamba tukio hilo halikuwa tukio la hujuma ya aina yeyote ile. Alibainisha kwamba hakuna kasoro yoyote ambayo ingeweza kuathiri ajali iliyopatikana katika suala la ukarabati na matengenezo. Mkuu wa wafanyakazi alitangaza, akiongeza kuwa uzito wa helikopta wakati wa kupaa ulikuwa ndani ya kikomo kinachoruhusiwa. Hali ya hewa kwenye njia ya helikopta inahitaji kuchunguzwa zaidi, ripoti hiyo ilihitimishwa. Ndo wagombea hao wote ni wahafidhina, wote watatu miongoni mwao ni watu wagumu kweli kweli. Okay? Ni watu vyuma, wasije wakatuwekea maroboti haya. Watuambie eti wagombea urais ni watu vyuma. Watu vyuma saa ngapi bwana? Helikopta zinawaangusha.